Tuko live leo, tuna presi ya timu ya Azam pamoja na Pamba. Hapa walioko mbele yetu ni mchezaji wa Pamba pamoja na coach wa Pamba. Coach, karibu.
Asante.
Zungumzia mchezo wa leo, anza na mchezo wa leo.
Yeah.
Sorry, Kesho, sorry.
Mchezo wa kesho kocha. Ukoje?
Ya, cha kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerejea salama nyumbani. Tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Maandalizi kwa ujumla yanaenda vizuri.
Kocha, mwendelezo ni kitu kizuri kwenye mpira na kwa timu kwa ujumla. Umetoka kushinda dhidi ya Dodoma kuelekea mchezo wa Azam ambao ni moja kati ya mchezo mgumu. Wewe pamoja na kikosi chako kiufundi zaidi mmejipanga vipi kuhakikisha mnaendelea na mwendelezo mzuri?
Ya, kikubwa kama ulivyosema, kila tumetoka ugenini tumerudi nyumbani, lakini tunakutana na timu ambayo ni timu bora, timu nzuri, imefanya usajili mkubwa, lakini yote kwa yote sisi tumejipanga vizuri. Kama unafahamu kwamba hatujawa katika position nzuri sana, bado tuko chini, tutapambana kule kusogea juu na sisi. Kwa hiyo nadhani kwa kiufundi watu wategemee kuwa na mchezo mzuri kesho, hakuna kingine.
So coach, mara baada ya mchezo wa mwisho kumalizika, ulisema kwamba unaiona nafasi kubwa sana ya Pamba kubaki ligi kuu. Ulikuwa unajiamini kwa kiasi kikubwa sana. Usajili wa dirisha dogo umekuongezea nguvu kiasi gani kwenye imani yako ya kuibakisha Pamba ligi kuu?
Ya, kwa ujumla usajili nadhani kwenye dirisha dogo umeleta tija kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu timu imekuwa na ushindani hivi sasa. Kila position unakuta kuna wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ni ushindani ambao unapendeza kwenye timu ya Pamba. Kwa hiyo nadhani kama tulivyosema, tunapambana kuhakikisha kwamba Pamba haishuki daraja, hakuna kingine. Nadhani timu ambazo ziko juu yetu ziko kati. Kuna 17, 11.17, 18, 19, 20, 21. Kwa hiyo hatuko mbali sana. Kwa hiyo maana ukicheza mechi mbili tayari mwakuta. Kwa hiyo na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunazifukuza hizo timu ambazo ziko juu yetu.
Kocha anasema timu ya ushindi huwa haibadiliki. Kwako kuelekea mchezo wa kesho, tutarajie kuona bado ukiendelea kujaribu kubadilisha wachezaji ili kupata muunganiko mzuri kwenye kikosi chako?
Itategemea kama nilivyokuambia kile dana wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo nategemea, najua tumecheza mechi juzi, tumepumzika jana yenyewe tukawa tuko safarini, tukaingia hapa, tumerudi, so tutegemea.
Sawa kocha, licha ya kupata matokeo mchezo uliopita na Dodoma, tuliutazama sisi tukiwa kwenye TV, tuliona makosa mengi umaliziaji wa nafasi. Takriban nafasi 5 ambazo mliweza kuzipata zilikuwa za kuscore lakini ilishindikana. Tunaenda kwenye mchezo mgumu wa Azam, nafasi moja unatakiwa ufunge, ukikosa basi imepoteza kurudi. Nini maandalizi kuhusiana na swala hilo?
Ya, maandalizi ya muda mfupi kama ulivyosema, nadhani training hasa ni tunafanya leo kwa mkia kesho game, ndio kutokana na ratiba hakuna namna, lakini kikubwa tumejaribu kuwaeleza vijana kama ulivyosema, kweli tulitengeneza nafasi, tulikuwa na uwezo wa kupata goli 3 mpaka 4 pale, lakini uzuri kwamba nashukuru kwamba tumeweza kupata goli moja, so ni kitu kizuri, lakini kikubwa tunajaribu kufanya masahihisho na leo tuko kwenye mazoezi ya mwisho ili tuone penye mapungufu tuongezee kidogo.
Mwalimu, umesema ulicheza mechi juzi lakini pia umesafiri kutoka Dodoma kuja Mwanza. Kuna uchovu inaonekana utakuwa ni kikwazo kuelekea kupata matokeo katika mechi ya kesho.
Uchovu utakuwepo kiasi, sio kwamba kwa sababu na wenzetu nao japo wamesafiri, na wenzetu unajua wanasafiri na vyombo na flight, lakini japo sisi tumesafiri na basi, uchovu utakuwepo, lakini sio mkubwa sana kivile. Tunategemea kwamba nadhani kama alivyosema wachezaji wako wengi, sio kwenye timu yetu sasa hivi, kikosi kipana. Kwa hiyo tunategemea wale ambao pengine tutaona wako katika condition nzuri tutawapumzisha wachezaji wengine, na tegemea hao ambao pia watapata nafasi, tunategemea watafanya vizuri.